Asante sana Mheshimiwa Nusura. Na mimi nimeambiwa na gavana sauti yangu ni mbovu, sifai kutoa shairi. So mimi nitaenda niwaambie ndugu zangu, ndugu zangu wa Likoni, nyinyi kwanza mumebarikiwa, mumebarikiwa kuwa na kiongozi ambaye anawajali, Mheshimiwa Mishi Mboko. Na wale washika adabu pia mmebarikiwa kupata kijana ambaye pale ndani ya bunge hazungumzi jambo lolote isipokuwa mambo ya shika adabu. Kwa hayo ndugu zangu, mimi nataka safari hii Gavana Abdulswamad Sharif Nassir akimaliza ile yake 10, maana tumesema gavana anaenda 10 bila. Hebu twendeni jamani, tumesema Gavana Abdulswamad Sharif Nassir anaenda 10 bila, anaenda 10 bila break. Na viongozi wanajengwa na watu wao. Sisi ni jukumu letu sasa tumpike, tumjenge Mheshimiwa Mishi Mboko. Gavana Abdulswamad akimaliza 10 bila breki, tunataka tuvunje ile historia ambayo Waamerika walishindwa kuivunja, kuweka mama pale juu. Sisi hapa Mombasa tunataka tuwe na gavana wa kwanza mwanamke ambaye atakuwa si mwingine isipokuwa ni nani? Tunataka tujenge viongozi wetu. Baada ya gavana, hichi kijiti kinaenda kwa Mheshimiwa Mishi Mboko, si ndivyo? Na mimi nawaambia uongozi ukija hapa Likoni mtakuwa na matunda na matunda na matunda mengi zaidi hata kutushinda sisi kule kwetu ambayo tunatoka. Itakuwa ni sisi turudi tena kwa mama, tumpeleke kule kwetu, naye pia tufanyie nini? Maendeleo yale ambayo gavana atakuwa amefanya, atakavyokuwa amefanya pale ambako amewacha, mama naye aje aendeleze maendeleo, si ndio? So kwa hayo mengi, mimi nasema tusiwache viongozi wetu. Mheshimiwa Letarazi ni kiongozi ambaye amechipuza na anawatetea nyinyi watu wa Likoni. Mheshimiwa Mishi amebobea katika uongozi wake, so ni sisi tumjenge. Mheshimiwa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, tunaelewa ya kuwa kuna watu wengi ambao wanazunguka wakifikiria ya kuwa eti wanaweza kuwa gavana, lakini sisi tumesema Abdulswamad Sharif Nassir ni 10 bila break. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Spika, na kauli hii najua ni kauli ya watu wa Changamwe kwa sababu you are the next MP wa Changamwe. Kwa hivyo sisi Walikoni tumepewa changamoto ya kumlinda Bi.